Ukiona tunatafuta sometimes, si kwa sababu tunatafuta furaha sana au tulizike sana, no, ila tumetoka huko vijijini ambako hakuna kitu tunachomiliki zaidi ya majina ya ukoo. Ndio maana wakati mwingine maamuzi yetu sio kila mtu anatuelewa. I saw my brother, ni kweli maisha yanatesa, maisha ni magumu sana, ila kadiri unavyohustle kutafuta ndo siku moja utapata. Kila unayemwona alipata leo alikuwa na vitu vitatu: ana Mungu, ana juhudi, ana ibada. Nilipojifunza maneno haya matatu ndipo nikakumbuka maneno ya Mhubiri, si wenye mbio wapata, si wenye mbio wenye washindao. Mhubiri 9:11, wala sio juhudi wapatao mali, si wala wenye jitihada, si wala wenye stadi, wala wenye maarifa. Nikaja kugundua bahati na wakati. Ukisoma Biblia za Kiingereza inasema time and chance. Chance inawakilisha position. My brother, maisha ni zaidi ya kutafuta. Maisha ni zaidi ya kutafutwa, ila hakikisha katika kutafuta haueleweki. Kwa nini? Wanaosema wakuelewi ni wao tu hawajachagua kukuelewa, ila wewe umeeleweka tayari kwamba ueleweki. Huwezi ukawa unaeleweka kwa kila mtu. Wewe sio Bakhresa kwamba unatengeneza ice cream ueleweke kwenye kila mtu. Sometime maamuzi yako ya kwako peke yako, wa yako wewe peke yako ni madogo sana, ila yanaweza akawa na matokeo makubwa sana leo. Unaweza ukaiacha M leo ukaenda kwenye sehemu kwenye haso ya 300,000, lakini ipo siku 300,000 ya kufanya kuwa managers, 300,000 ya kufanya kuwa seniors, 300,000 ya kufanya kuwa mbali. Sisi tulishavuka level za kuwa angalia kipato peke yake na angalia kesho pia. Kwa kuna sometime watu hawatuelewi kweli kabisa. Ukiwauliza watu wakitutazama wanaona kama huyu jamaa yuko very serious, mbona haeleweki? Na mimi huwa nawajibu nawaambia ni kweli sieleweki, kwa sababu maisha ni kutoeleweka. Ukiona unaeleweka sana, maana yake wewe ni daraja la wengine. Ukiona na watu wanakuelewa sana, usifikiri ni influence. Yani influence kama unaingiza hela, ila kama watu wanakuelewa kwa sifa za kijinga, my brother take care. Hakuna sifa za kijinga. My mother kule vijijini hali sifa, ustadi wako na nguvu zako ndo anakula. Kwa sometime tuna hustle, tunafanya nini, hatueleweki, ila ndo maisha yanatuelewa, kwa sababu kadiri unavyohustle ili ueleweke, dunia haitaki kukuelewa. Ukiona wamekuelewa, jua wameacha kukuelewa. Siku ukiacha kueleweka, ndo wameanza kukuelewa.